Unafanikiwa, uko vizuri, so lifestyle yako, alafu ni DJ. Kwa nini wengine wote ni ma DJ tunajua, lakini hawana mafanikio ambayo unayo? Kuna kipi nyuma ya haya mafanikio yako?
Msimamo tu. Mimi show nafanya hela ambayo inanitosha mimi, hivyo nafanya hela ukubwa kidogo. Ma DJ wengi wanafanya ni kawaida sana, ni kawaida kabisa. Mpaka mimi naenda sehemu kuna ma DJ wakubwa na ambao ulipiga hapa piga kwa hela hii nashangaa. Kwa nini? Kwa nini upige kwa hela hiyo? So mimi nafanya show hela nyingi mzee.
Inaanzia kama bei gani?
Yeah.
Show ya chini sana, yani dola ya ngapi?
Sasa huwezi kusema hivyo, watu watakuwa kupiga simu. Bwana mtu apiga sikie bei anasema kweli. Sasa ukitangaza bei hapa sasa yule DJ na hela nyingi hivyo apigi simu. Akipiga simu achomoki.
Hapa siku ya mwanao unamwambia nini kwanza yuko hapa hapa?
Yeah. Yes. Kwa mimi cha kumwambia sina sana, lakini kwa nguvu aliyoonyesha, mimi nimemjua muda sana, miaka mingapi nyuma. Siku ya kwanza nimemuona nikasema wow, huyu ni nani? Japo sijajua kama ni DJ, sijajua anafanya nini. Nikasema wow, huyu ni nani? Kwa hiyo ni kitu ana improve kila siku, aendelee more life. Mimi na yeye ni watani. Wewe anaelewa, yeye kabila letu. I know that. Kwa hiyo mimi nafurahi kakaangu akifanya vitu vikubwa kama hivi, na mimi namwombea azidi kufanya vitu vikubwa, sio na dharau, sababu katika watu wameanza kutusupport ni huyu. Watu hawatuamini, lakini yeye katuamini na katusupport. So it's good thing kwake yeye. Namtakia tu more life, more successful, yani kila kitu.
Inshallah.
Tukale bata ndani tu, hamna namna.
Bwana, niko na wanangu wote kanisa, niko na mwanangu Chris, niko na mwanangu Brown. Balaa ni zito leo.
Hatari panawaka mjomba.
So we celebrate, we having with a crazy. Cut some cake, bro. Cut some cake.